Habari na karibu katika HTML Beginners Guide. Katika hii course tutaenda kujifunza maana ya HTML. In fact, ukifungua website yoyote ile halafu uka right click na ukasema inspect element, hapa kwenye elements upande wako wa kushoto kabisa utakuja kugundua kwamba kodi za HTML ni nyingi kupita maelezo, na hii peke yake inaweza kuwa ni sababu tosha kabisa kwa nini tujifunze HTML. Sasa basi, kwa wewe ambaye umenunua hii course ya HTML Beginners Guide, una uwezo wa kuja katika My Courses hapa na uka click download app, na baada ya hapo sasa utainstall ile application ambayo umeidownload. Ni application kwa ajili ya Android devices, na baada ya kuinstall uta login na pia vile vile utaenda katika My Courses utaikuta course hii ambayo umeilipia. Sasa baada ya hapo utaweza kudownload baadhi ya videos mbalimbali ili uweze kuziona, na faida ya kuzidownload ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuziangalia hata kama ukiwa hauna data, kwa maana ya kwamba hata kama ukiwa hauko mtandaoni. Na kozi hii ya HTML Beginners Guide imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya wale ambao ni beginners kabisa katika HTML. Lakini sio mbaya hata kwa wewe ambaye ni unaifahamu HTML, una uwezo pia wa kupita katika HTML Beginners Guide kuangalia ni vipi ambavyo ulivifumbia macho wakati unajifunza HTML. Katika hii course sasa tutakuwa na sehemu tatu, na sehemu hizi haziko limited kwa sababu teknolojia ina move, inatembea kwa spidi sana. Yanapotokea mabadiliko mbalimbali katika lugha ya HTML, mabadiliko hayo yatakuwa yanarekodiwa, na pia vile vile mapendekezo mbalimbali ya wanafunzi katika language husika yatakuwa yakirekodiwa na kuongezwa kama videos na sections mbalimbali katika hii course. Kwa hiyo usishangae baadaye ukija ukakuta kuna videos nyingine zaidi ya zilizoko hapa, ni kwa sababu ya teknolojia. Na pia vile vile kwa wewe ambaye umeilipia hii course, utakuwa ukipata notification mbalimbali kutokana na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zikitengenezwa juu ya hii course. Sasa basi, katika hii course tuna section tatu ambayo ni getting started. Hapa tutajifunza kikubwa sana juu ya kuandaa mazingira ambayo yatakuruhusu wewe kuandika HTML language katika kompyuta yako. Lakini pia vile vile tutajifunza jinsi ambavyo internet inafanya kazi, kwa sababu HTML ni language ambayo inatumika kuandika websites ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanya kazi zikiwa mtandaoni. Baada ya hapo tutaingia sasa katika HTML5, hii section yenyewe ambayo tutajifunza baadhi ya definition mbalimbali, lakini pia vile vile tutaenda kujifunza HTML elements, kwa sababu HTML inaandikwa kwa kutumia elements mbalimbali. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni total beginner na unataka kujifunza website development, ni mahali sahihi kabisa kuanza kujifunza, kwa sababu ndipo ndio msingi ambao utakuwezesha wewe kuja kujifunza CSS, baada ya hapo JavaScript na kuendelea mbele katika labda PHP au MySQL, na kwa ajili ya kujiendeleza katika fani hii ya website development. Ulikuwa nami George Raphael na nitakutana na wewe katika video inayofuata. Asante.